Tukielekea katika kaunti ya Nakuru ni kwamba wakazi wa eneo la Lanet viungani mwa mji wa Nakuru mapema hii leo waliamkia tukio la kushangaza pale mwanamke mmoja alipopatikana katika nyumba moja akiwa ameuawa. Majirani wanadai kwamba walisikia mayowe kutoka nyumba hiyo na walipofika nyumbani humo walipata mwanamke huyo akiwa amedungwa kisu kifuani mwake. Kamche Menza na maelezo zaidi.
Ni kisa kilichowatamausha majirani wa mwanamume mmoja katika nyumba hii anayedaiwa kutekeleza mauaji ya mwanamke mmoja asubuhi ya leo, tendo lililowaacha majirani vinywa wazi. Waliofika kushuhudia kisa hicho walibubujikwa na machozi.
Nimeamshwa na nduru. Nimesikia nduru ikipigwa ati oi, ameua, ameua, ameua. Venye nimeamuka nikakuta kweli ni mama ameuliwa hapa tu jirani yangu.
Kulingana na mkuu wa polisi Nakuru Bernard Kioko aliyethibitisha kisa hicho, mama aliyeuawa alifika katika nyumba ya anayedaiwa kumuua akidai fedha zake. Mshukiwa aliyetekeleza mauaji hayo anadaiwa kumwamrisha mkewe na mwanawe kutoka nje kabla ya kuufunga mlango, na hapo ndipo alipotekeleza kisa hicho na kisha kutoroka. Mlango ulisalia ukiwa umefungwa. Baadaye mkewe mshukiwa anadaiwa kuchungulia kupitia kwa dirisha hili na ndipo akauona mwili wa mwanamke huyo ukiwa umelowa damu, ukiwa na majeraha ya kisu kifuani mwake.
Na inasemekana ako mpaka na mimba huyo mwenye ameuliwa.
Polisi walichukua mwili wa mwanamke huyo huku mshukiwa akiwa bado hajatiwa nguvuni. Kamche Menza, KTN kutoka Nakuru.